Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Kwanza ni thibitisha kwamba tukio hilo kweli limeripotiwa katika kituo cha polisi Mazizini na limeripotiwa tarehe 31 mwezi wa kwanza mwaka huu majira ya saa 9:15 hapo Mazizini, na muda wa tukio unadaiwa kutokea majira ya saa 6:15 za mchana huko maeneo ya Kisauni Kwarara huko. Huyo mtoto mwenye umri wa miaka 4 ni mtoto wa kike, ambapo alikutwa hilo eneo la tukio na mzee mmoja ambaye alikuwa anafanya palilizi kwenye shamba lake la mihogo, na katika pitapita zake akamkuta huyo binti akiwa kwenye jumba ambalo halijakamilika kujengwa, akiwa analia, na katika kumwangalia akabaini amefanyiwa hivyo vitendo vya udhalilishaji. Kwa hiyo baada ya kumchukua mtoto huyo na kumhoji, alieleza kwamba kitendo hicho amefanyiwa na kijana ambaye anamtambua kwa sura, akimwona anaweza akamjua. Na baada ya kueleza hivyo, huyo mwananchi alimchukua na kumpeleka mpaka kwenye ofisi za sheha wa shehia ya Maungani, na baadaye kumfikisha kituo cha polisi Mazizini. Na hatua za awali PF3 ilitolewa kwa ajili ya kumpeleka hospitali ya Mnazi Mmoja kwa ajili ya uchunguzi wa kidaktari na hatua zingine. Kwa hiyo tukio hilo kweli limeripotiwa na jeshi la polisi. Tunaendelea na msako mkali wa kumtafuta huyu mtuhumiwa aliyefanya tukio hili ili hatua za kisheria zichukuliwe dhidi yake. Na kwa sasa mtoto huyo yuko kwenye mikono ya jamaa zake huko nyumbani kwao Maungani huko. Kwa hiyo hili tukio lipo na tunalifanyia kazi, na kwa sababu ni kitendo cha ukatili na cha kinyama, ninaamini juhudi za kumkamata zitafanyika kwa nguvu zote.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.